Habari dokta, naomba niulize, hivi kwa nini kama unafanya mapenzi na mwanamke halafu ukifunga goli la pili anasema nguvu zote zimemuishia, shida inakuwa ni nini? Katika maswali ambayo nimeyapata mwaka 2022, hili ni miongoni mwa swali ambalo naweza nikasema ni swali bora sana na ni swali la kipekee ambalo linaweza likakujenga kwa wewe mfuatiliaji ambaye unanifuatilia hapa katika channel ya Dr. Kuboja ama Kuboja Joseph. Lakini ni sehemu pekee ya wewe kuweza kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukawa tofauti katika tendo la ndoa pasipo kuangalia ama pasipo kuiga picha hizi za ngono. Sasa nimeongelea picha za ngono. Kwa nini nimesemea picha za ngono? Tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Watu wengi wanatazama sana picha za ngono na mwisho wa siku wanataka kwenda kukijaribu kile wanachokiona katika picha za ngono kwa wake zao ama kwa wapenzi wao. Sasa tatizo hapa linakujaje? Tatizo hapa linakuja pindi inapotokea sasa hawa wapenzi ama hawa wanandoa wanapoanza kuiga mitindo ya nje. Kwa mfano, duration ya mwanaume katika tendo la ndoa ni dakika 15. Naomba niweze kurudia hili. Duration au muda wa mwanaume ambao anatakiwa ukizidi sana ni dakika 15. Umepungua kidogo dakika 10 na mwisho ni dakika 7. Chini ya hapo tunasema kwamba huyu mwanaume ana shida ya nguvu za kiume au anashindwa kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Sasa baadhi ya wanaume wengi waliozoea kuangalia picha za ngono wanaona katika picha za ngono mwanaume anashiriki tendo kwa muda mrefu sana, dakika 40 mpaka lisali moja. Wanafikiri kwamba ule ndio uhalisia. Sasa katika hali ya kawaida mwanamke aidha, cha kwanza, ambaye hajashiriki tendo la ndoa muda mrefu, mwanaume anapotumia muda mrefu sana, cha kwanza lazima apate maumivu katika nyonga zake. Cha pili lazima apate shida katika mapaja yake, atawahi sana kuchoka na ataishiwa nguvu. Na ndio maana tunashauri iwepo kipindi cha mapumziko at least baada ya raundi ya kwanza, wanandoa wapumzike muda usiopungua dakika 5 mpaka dakika 10. Kisha baada ya hapo wanaweza wakanywa na maji kidogo, wakacheza michezo hapa na pale, wakataniana, wakaanza kulambana lambana, kushikana hapa na pale. Baada ya hapo ndio unamuingilia mke wako au mpenzi wako kwa raundi ya pili. Sasa shida iliyopo ni kwamba wanaume wengi wanaamini kwamba amemaliza raundi ya kwanza, akiunganisha kwenda raundi ya pili ndio ataonekana mwanaume mzuri. Hapana, mwisho wa siku utajikuta unamuumiza mwenza wako, majimaji yanakauka au uke wake unakauka, mwanamke anaanza kuchubuka. Baada ya kupata raha kwenye tendo anaanza kuambulia maumivu, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa ni lazima mwanaume utambue kwamba huyu ni mwanamke, aidha ni mke wangu au ni mpenzi wangu, sio malaya ambaye nimempa shilingi 20,000, shilingi 10,000 kwamba nakwenda kumkomesha katika hili. Utambue kabisa kwamba kama wewe ambapo mwanaume unahitaji upate muda wa kuweza kupumzika, the same pia umemaliza raundi ya pili, mwanamke huyu anatakiwa apumzike. Kama ambavyo kwa mwanaume kitaalamu tunaita refractory period. Hivyo hivyo tunashauri katika raundi ya baada ya raundi ya kwanza uwepo muda wa kupumzika at least dakika 5 mpaka 10, isizidi zaidi ya hapo, especially kwa yule mwanamke aidha ambaye hajafika kileleni. Lakini kwa yule mwanamke ambaye amefika kileleni vizuri, inatakiwa uweze kutoa muda angalau uweze kumsahau. Mwanamke anapopumzika, cha kwanza inamfanya akili yake inaweza kukaa vizuri, mfumo wake wa damu kihisia pia anakuwa anakaa vizuri. Hata mnapokwenda katika raundi ya pili au raundi ya tatu, kama mlipumzika kwa muda wa kutosha, inakuwa umemjenga vizuri kisaikolojia, akili yake imekaa vizuri, mwili wake umekaa vizuri, hata yale mapokeo na hisia atakuwa nazo, atakuwa katika hali nzuri ya kihisia kiasi cha kwamba itamsaidia kwake hata pia kuweza kufika kileleni kwa mara ya pili au kwa mara ya tatu au kwa mara ya nne. Ni kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe umemchukulia. Kwa hiyo kushiriki tendo la ndoa na mwanamke nusu saa dakika 40 sio sifa wala sio ujanja. Badala yake utajikuta wewe mwanaume unachoka sana na mpenzi wako anachoka sana. Kwa hiyo tendo la ndoa na lenyewe lina kiasi. Usipokuwa na kiasi, haitakuwa ni raha tena, itakuwa ni maumivu au itakuwa ni mateso. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, na kusihi Usisahau kusubscribe katika channel hii ama usisahau kujisajili. Hii ndio channel pekee ambayo itakupa elimu ya kimahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana na marefu zaidi. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umemshirikisha ndugu jamaa na rafiki yako kuhusiana na channel hii, kuhusiana na vitu vizuri ambavyo viko katika channel hii, ili naye pia awajibike au awe anaingia katika channel hii mara kwa mara ili kuweza kupata elimu ya mahusiano. Na kusihi sana, unaweza ukashare pia link hii au video hii unayoiona, naenda kule kwenye kushare, share link hii, mtumie mume wako, mtumie mke wako ujumbe huu ili aweze kuifahamu channel hii. Huduma ya ushauri nasaha kuweza kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Unanipigia simu kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Nipigie simu niambie changamoto yako, nitakwambia ulipie gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Utalipia kwa njia ya simu. Wengine pia wamekuwa wanapenda kuchat. Kama unapenda kuchat pia ruksa, unaweza ukalipia hata kama ni kuchat WhatsApp, lipia shilingi 5,000, nitachat na wewe kutokana na changamoto ambayo ulionayo ya kimahusiano. Niwatakie siku njema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.